Basi Wagara, Wagara ndugu zangu, Wagara wana ukuu wa Mwafrika na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia, wote ambao umeendelea kutufuatilia, tunashukuru sana kwa wote ambao umeendelea kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Tunashukuru sana sana. Wababa wa kivita na historia ya dunia. Sasa taarifa zimekuwa nyingi sana, taarifa zimekuwa nyingi sana. Moja kubwa ni vile vita vya maneno. Vita vya maneno. Na hizi ni dalili za vita kuisha. Ni dalili ya vita kuisha, kwa sababu unapoona vita vinakuwa vingi sana, yani maneno yameanza kuwa mengi sana. Maana ni kwamba wanajaribu kustabilize vita vinakaribia kuisha, kwa sababu Vladimir Putin ndo mshindi wa vita. Ndo mshindi wa vita. Japo vita hivi vimekuwa na gharama kubwa sana. Mimi na ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, mwalimu huyu wa neno la Mungu, tunafahamu, tunatamani sana vita vingeisha jana. Tunatamani sana vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo nipinge mikakati ya Vladimir Putin? Mimi ni nani leo? Hata ugomvi ambao unaendelea kati ya Vladimir Putin na ndugu yake Prigozhin ni wao kwa wao, ni wao kwa wao. Wameamua kuchokonoana, wameamua kumalizana. Mafahali wawili hawawezi kuishi kwenye zizi moja, hawawezi hata siku moja. Na Prigozhin ni mtata. Ni mtata, ni mtoto wa mtaani ambaye amekaa kitaa muda mrefu. Amekaa kitaani muda mrefu sana na hayupo kwenye system, hayupo kwenye system. Na anaiona Urusi kama ni nchi ambayo ni dhaifu sana, imekuwa dhaifu katika baadhi ya mambo. Ni mzalendo anaipenda nchi yake na anaiona, anamwona Vladimir Putin kuna sehemu anakosea sana. Kuna sehemu anakosea sana. Ni kweli Vladimir Putin yeye ni nani asifanye makosa? Yeye ni nani asifanye makosa? Makosa binadamu tumeumbiwa. Makosa ndo yanatufanya tuonyeshe ubinadamu wetu. Ni makosa. Ni makosa. Sasa hii mivutano na hii misako misako ambayo inaendelea ya Prigozhin, mara amekutwa na picha, si picha gani gani, ni mambo ya kawaida. Prigozhin amekutwa na pesa ndani, pesa nyingi ndani sana, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida. Pesa makaratasi wanasema, ila hasara ni roho. Pesa ni makaratasi, ila hasara ni roho. Kwa hiyo ndugu zangu, vita vinaisha lini? Jana nilipata nafasi ya kuongea na mwanajeshi mmoja kutoka Sweden. Dada yangu Wagara amefanya kazi kubwa sana kuongea kutoka Sweden. Akasema kwamba kwa taarifa, maana nilimuuliza swali kwamba anategemea vita vinaisha lini? Anategemea vita vitaisha lini? Mimi nilimuuliza swali kwamba sasa ndugu yangu, huko nyie mliko watu wa Sweden, ni kwa kiasi gani vita hivi vimeathiri uchumi wa Sweden? Ni kwa kiasi gani? Akasema Sweden imeathirika kiuchumi kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, lakini kidogo sana. Ikabidi nishangae kidogo. Akasema kidogo sana, yani sio katika mazingira yale, kidogo sana. Akasema mwanajeshi huyo kutoka nchini Sweden. Nikamuuliza pia sasa, kwa jinsi wao wanavyoona kwamba vita hivi vinaweza vikaisha lini sasa? Vinaweza vikaisha lini sasa? Sababu tunatamani sisi wa baba wa kivita vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo niseme vita viishe jana? Mimi ni nani? Siwezi kumuingilia Vladimir Putin, jasusi wetu huyu, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wauni. Siwezi kumuingilia mimi. Sasa akaniambia kwamba ndani ya miezi 6 ijayo kutoka sasa vita vinaweza, mazungumzo yanaweza yakaanza. Mazungumzo yanaweza yakaanza. Anazungumzia mwezi wa 12. Nikamwambia bwana, sidhani kama mwezi wa 12, sidhani. Akaniambia basi ndivyo wao wanavyoamini huko Sweden ya kwamba Miezi 6 ijayo basi huenda negotiation, mazungumzo yakaanza, wakazungumza namna gani ya kusitisha mpokonyoko ambao unaendelea. Sasa amesema kwamba sasa mimi ninavyoona ni kwamba, akaniambia Sweden ni nchi kubwa yenye uchumi mkubwa, ni nchi ambayo ni tajiri sana, ni tajiri sana, kwa hiyo hawajaathirika kwa kiasi hicho. Lakini Marekani na Umoja wa Ulaya wamejipanga tena kuongeza msaada zaidi, na misaada inaendelea zaidi na zaidi kumiminika huko nchini Ukraine, na kwa miezi miwili ijayo hakuna dalili yoyote, hakuna dalili yoyote kwamba wanaweza kukaa mezani wakazungumza, hakuna dalili yoyote. Na vivyo hivyo tulitamani vita vingeisha jana, lakini ndugu yetu mmoja ni meja mstaafu, siwezi kumzungumza kwa jina, ni meja mstaafu, amesema ya kwamba ikipigwa hichi ambacho kinaenda, maana tuna mimi ni kama PREGHOZINI ambaye nilitamani sana vita viishe mapema, kwamba Urusi amalize mchezo. Huu mchezo tumeshauzoea, amalize mchezo. Refa apulize kipenga. Refa apulize kipenga ya kwamba vita viishe, atumie makombora yake makubwa makubwa. If possible atumie nuclear kabisa. Nuclear kabisa atumie kama inawezekana. Apige majimbo miji kama 10 hivi muhimu. Sababu Ukraine na majimbo kama 16 hivi muhimu. Apige kama 10 muhimu, apige mpaka Kiev. Ama operation ianze ya haraka sana. Kuelekea Ukraine. Wakamuondoe kibaraka namba 1. Kibaraka huyu ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Yaani ambaye anawachukulia wanajeshi kama wanyama. Wamekufa sana wanajeshi tangu vita vianze. Bado hachoki. Sasa mimi nikasema kwamba atumie nguvu hiyo. Awe mwepesi kidogo Vladimir Putin. Aongeze spidi kidogo. Aongeze kipigo kwenye mshono. Akaze inavyotakiwa. Sababu adui bado anajeuri. Akaze inavyotakiwa. Wamnyoshe vizuri bado. Sasa amekuwa mpole mno Vladimir Putin. Amekuwa mtaratibu mno Vladimir Putin. Amekuwa na huruma mno Vladimir Putin. Sasa hatupendi hiyo huruma. Hatupendi hiyo huruma sababu wa magharibi wao hawana huruma. Wa magharibi wao hawana huruma hata kidogo. Hawana huruma hata kidogo. Sasa hiyo huruma ya Vladimir Putin hatuitaki. Tunataka vita vile, tunataka kipigo, yani kibano zaidi, kifinyo zaidi. Mtu afinywe mpaka apige ukunga. Kwamba bora ningemsikiliza mama. Sasa jamaa wangu meja mstaafu akaniambia, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na kuomba sana, vita haviendi hivyo. Kumbuka pia pale walipo Urusi hawezi piga tu, hawezi piga tu, hapana. Urusi hawezi piga piga tu, hicho kitu hakiwezekani. Haiwezekani kwa sababu kumbuka pale pia pale Ukraine ni uwanja wa majaribio wa silaha za magharibi. Sasa huwezi kutumia tu silaha zako. Huwezi tu kurupuka ukapiga, hapana. Pale wanaviziana. Ndio maana ile pigo mdogo mdogo kijeshi, hutakiwi kutumia silaha zako zote. Unaenda mdogo mdogo. Kwa sababu ukitumia silaha zako zote, si watakusoma vizuri, watakumanya. Watakumanya vizuri kutumia silaha zako zote. Kuna piga mdogo mdogo, unatoa silaha mdogo mdogo, mdogo mdogo, yani hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Unaanza na silaha za kawaida sana nyepesi, unaenda unaingia silaha zingine nyepesi kidogo, unaenda yani mdogo mdogo. Kwa hiyo Urusi hauwezi kutumia silaha zake zile kubwa kubwa kwa sasa hivi, kwa sababu wanamsoma. Na akitumia silaha zake kubwa kubwa kwa sasa hivi, huenda ikawa tofauti mwisho wa siku NATO wale ama umoja wakapata sababu ya kuingia pale. Kwamba Urusi akasema atumie silaha zake zile kubwa kubwa sasa hivi, NATO watapata uthibitisho na justification ya kumvamia Urusi mazima. Sasa bwana Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, hivyo Urusi anavyofanya yeye kupiga mdogo mdogo ndio hivyo inavyotakiwa. Na mimi nikamunga mkono meja huyu mstaafu kwamba ni kweli ndugu yangu, mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio huwa unaloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo mara nyingi huwa ndio unaoloanisha chupi, ama kuchamba kwingi. Kuchamba kwingi basi huwa ndo kunaondoka na mavi. Sasa nikamuunga mkono katika hilo kwamba lazima Urusi awe makini. Kwa mimi mwenyewe pia nikasema sasa mimi ni kama Prigozhin kwamba huyu jamaa mnachelewa sana. Wakina Shoigu mnachelewa sana. Tumalize hii mambo mapema. Tumalize mambo mapema. Sababu adui amepata nguvu. Maana kumbuka adui yuko mlangoni katika mipaka ya Urusi. Ndio adui yupo hapo sasa hivi. Adui yuko mlangoni kwenye mipaka ya Urusi. Ndipo adui alipo hapo sasa hivi, mlangoni kwenye mipaka ya Urusi ndipo alipo sasa hivi. Anagonga. Anagonga ngongongo. Kila siku anagonga ngongongo. Adui anagonga mlangoni. Sasa tunasema huu usumbufu wa Zelensky wa kupiga kushambulia huku na kule, unatoka wapi usumbufu? Nakumbuka adui yuko vitani, wanajaribu na wanaamini kwamba watakomboa majimbo yao. Wanaamini kabisa watakomboa majimbo yao, wanaamini vilivyo. Sasa adui pia ana hasira, adui ana silaha pia. Ndio ni mdhaifu, tumeshamponda ponda, tumeshampiga piga, lakini adui hajachoka bado, yuko vizuri kabisa. Ndugu yangu ananiambia bwana Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, vita mazungumzo yataanza miezi 6 ijayo. Huyu ni mwanajeshi kutoka huko nchini Sweden, anasema mazungumzo yataanza miezi 6 ijayo. Kwa hiyo tuwe wapole, tuwe wapole kidogo. Mimi yangu ni hayo, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Basi wagara, wagara wanajengo, wagara ya Mungu ni.